Mama Chantal KADASSE, jambo.
Jambo sana.
Muko administratrice wa soko ya KAHEMBE, habari za soko?
Soko, habari za soko ni za mzuri, hakuna problem. Ndio,
Biashara viko?
biashara vipi?
Tupatie kwa kirefu habari za bacommerçants na biashara gani kabambe vyenye viko mwa hii soko.
Biashara kabambi vyenye kuko mwa hii soko, ya kwanza ni tomate, nyama, ndagara, kalanga
Na légumes.
na légumes. Umeniambia biashara kabambi, umeniuliza kwa ujumla kuko tomate, ndagara, kalanga, nyama, mafruits, malégumes, épices, vyote ni msoko ya KAHEMBE na viatu ziko ndani.
Mama, tungelipenda tuelezee hali ya soko ya KAHEMBE leo hii depuis maire de la ville akamate mesure ya kufukuza marché pirate.
Ndio, asante. Nani soko ya KAHEMBE depuis maire de la ville atoshe marché pirate inapima kutanuka kidogo, watu waliingiaka msoko wanachuruza, hata kama bamoya wanapimaka rudia kubarabara, maire de la ville anapima kubarudisha, lakini soko ya KAHEMBE inaévoluer kushindia ginzi ilikuwaka mbele na batosha marché pirate.
Soko ya KAHEMBE inajulikana que ilikuwa baclients bake mingi surtout juu ya abattoir ya mambuzi hata manyama zenye zinauzishwaka. Ilikuwa aéroport de Goma. Habari za bacommerçants ba manyama kwanza, surtout mambuzi.
Okay, abattoir ya mambuzi inatumika na kusha kuwa ingine abattoir ya nguruwe nayo iko hapa. Haviwezi kuwa saa ginzi clientèle haiwezi kuwa saa ginzi ilikuwaka mbele na aéroport ingali hapa inapunguka tena sana, mais tu bachuruzi wanajikaza, hakuna ginzi wangefanyaka, wanajikaza tu wanachuruza, mais itakuwa tu bien.
Kwa njia kubarabara, yani barabara kuingia pa kuKAHEMBE mpaka gisi mutatengea kusoko, unaona que ni soko kabambe. Mbona inawezekana iko saa hamuna kwa kutia batu bachuruzi?
Okay. Bachuruzi banapendaka fasi ya mbele, wanapenda fasi ya mbele, ndio maana kuanzia kubarabara unaona kama watu wanasongamana, inaonekana kama fasi haiko, mais fasi msoko kule chini iko katikati, msoko kuko fasi kwenye kunaweza ingia watu mingi sana.
Hizi tomate junjo tunaona hapa kwenye kuko kulikuwa bureau ya DGRNK zamani, njo kuko macamionnettes madachu za tomate. Hizi tomate zinatokaka ngambo gani? Baclients ba grossistes banatokea wapi?
Hizi tomate zinatoka Rwanda, Tanzania.
Okay.
Njo kwenye zinatokaka, zinakuyaka zimwa zinapita transit, zingine zinaenda zinakuwa Rwanda, zinakuya zinafikia ku coopérative. Coopérative nayo inapakiza mrumoto kwa kidogo, wanaingia mwa isoko wadétaillants nao wanarangura wanauzisha fasi mbalimbali mwigo.
Eske muliwezaka régler problème maire de la ville bachuruzi ya tomate balimupatiaka kuona que aba bagrossistes nabo bananja détailler et pourtant na banauzisha même bei na badétaillants ba hapa?
Ndio ile problème tuliingiaka ndani tushaimaliza, tulitiaka macomités zenye zinapaswa fuatilia vile vitu, mwenye anarangulisha asidétailler, mwenye anadétailler anarangura. Tushavimaliza leo bachuruzi wako bien.
Lakini tukiingia msoko ndani kuko makahala zimoya zingali vide, lakini kwa kuingia ni anguma, sombe, maépices, surtout ndagara kabuchungu. Sababu gani kungali makahala vide?
Makahala ni kusema wenye biko wanapenda njo fasi ya mbele, ile fasi ya nyuma iko vide, maana ni wenye watakuya tena wanatoka mu marché pirate, tutawapangia pale juu. Tunapangaka par secteur. Kama ni watu ya ndagara tunawapanga fasi ya ndagara, ni watu ya tomate tunawatia tomate, na wengine wakekuya kule chini kuko vieti, ba vieti tutawatia mungambo yao, wanazogeana mpaka ile fasi inaenea.
Maharagi ilikuwa ikwake mwa hii soko, lakini tuliona nayo iko ni wale wenye walitoka ku marché pirate.
Ndio ni wenye walitoka ku marché pirate wenye bashaanza leta maharagi.
Siku za mbele tulikuwa tunaingia hapa msoko ya KAHEMBE tunaona hata gari ndani ya soko. Sababu gani hizi siku hatuna hata gari moya inaingia msoko?
Gari zinaingia zinaingiaka ni juu au banaletaka marchandise banadécharger banarudia. Kunakuwa gari ya visamunyu, gari za ndagara, gari za tangauzi, Make hii buchuruzi yenyewe unaona msoko, gari jo zinaviletaka mais ina décharge zinaenda, zingine zinakuya zinapakiza zinabeba fasi ingine masecteur.
Tracasserie haiko musoko. Zamani tulizoea kamba mbele mwingine gombolewe, oh taxe ya la police, oh taxe ya nani. Leo kuko taxe ngapi mwa hii soko?
Mwa hii soko muko taxe moya tu, taxe moya ya DGI, maake kuko taxe moya ya étalage. Ile taxe banalipaka 3 fois par semaine, 500 500, maake ni 1500 par semaine. Bon, kunakuwa ingine taxe tu nayo ni DGI ya dépôt par mois $5, na basi hakuna ingine taxe yenyewe inakuwa kama hii soko kwa uchuruzi.
Unahakikishia watu que tracasserie ilishaisha mwa hii soko?
Sana hakuna, ni tuache na zingine mataxe na assainissement, wakubwa hawakuruhusu ingie msoko juu ya kupenda wachuruzi wajisikie bien, basipate mataxe za mingi. Assainissement inaingiaka nyuma ya soko, mimi msoko wakubwa bashakatala ifo bachuruzi bajisikie bien.
Unata neno assainissement, hii Kahembe soko ilikuwa ka réputée nji ilikuwa kwanza mulima kababe kushinda Nyiragongo ya buchafu. Ile milima ingaliki ama?
Ile milima haiko, ni kusema DGI iko na gari inalipaka na mairie banakuyaka banabeba buchafu bo peke banajilipia buchafu ya msoko. Maana chaque samedi dimanche zinashindaka ziko na soko
Haina tatizo, naona hata telefoni inaita, ni lazima viongozi wanaweza wakaita, lakini huku nazungumza na waandishi wa habari, njo kusema ile taxe ya DGI na njo ikwamo assainissement.
na ni mwongozi. Hapana, assainissement hailipiwake msoko, ni kusema makuta za taxe zenye sie tunatoshaka mubakaaji na zile zile njoo mubacommerçants, pardon, na zile zile njoo zetu tunatoshaka mu makuta za kulipa magari zinakuwa kamata uchafu.
Zenye munarécolter mo ba commerçant.
Ndio juu mataxe zikuwe mingi juu ya wachuruzi. Ndio.
Kubatu bakuuzisha kamboka surtout ngombe na mbuzi habajilamenter juu hapa hakukuwaka tuerie, donc abattoir ya nguruwe haikukuwaka. Habajilamenter siku kusema munatuchanga na bakuzisha kamsengele.
Hapana, ile zile nguruwe hata kama abattoir haikukua, nguruwe zilikuwa nachinjiwaka, mais kama abattoir inakuya leo imewasaidia juu ni abattoir moderne, ni ya mzuri, zinachinjiwa na usafi mingi. Ile mimi nazi inaweza kuwa tena mzuri zaidi kushindia ginzi walikuwa wanachinja mu désordre fasi kwa kuko uchafu na microbe na nini.
Lakini iko ngambo yayo haiko pamoja na ya mbuzi.
Hapana, haziko pamoja. Ya mbuzi iko kule chini msoko, ya nguruwe iko pembeni hapa pembeni, havikutanani hata.
Juu fasi yote nguruwe inakuwa kizole.
Ndio, havikutanani.
Leo hii namna gani bacommerçants benye munaongoza unaishi nao, relation yenu nao ikwaye?
Bachuruzi, kitu ya kwanza yenye iko katikati ya wachuruzi na viongozi, kitu ya kwanza sie M23 tulifundishiwa na tunatumikaka, ni kusema tunapendaka wakaaji, tunapendaka wachuruzi. Ile njio ya kwanza tunapendaka, tunawapendaka nao wanatupendaka, wanatupendaka mtu apendo wake na bote. Mimi naiwa kama tuko bien, mimi nasikiaka magumu yao, wakisha niambia wanapenda kitu fulani upye kinawatatiza, tunakitoshaka, tunaongea kama ni taxe yenyewe tunataka walipisha, wanasema tutapata, tunaitoshaka.
Benye biko natufata ku radio na ku télévision biko nasikia mungurumo nje ya mashine ma moulin, ni vitu gani vinasagiwaka zaidi hapa mwa hii soko?
Vitu vyenyewe vinasagiwaka ni kalanga njo zile zinasagiwa mwa soko na sombe. Ile njo vitu vyenyewe, ile njo mamashine zenye uko nasikia mwa soko, hakuna kitu kingine.
Na soja?
Soja hapana.
Ni kukalanga tu sama juko.
Soja kalanga na sombe, ile njo vitu yenyewe mimi nazoea kuona kwa mwa.
Okay. Kwa upande wa maépices, tuache tomate juu tomate tuliona ni grand marché, oignon ziko mingi, tangauzi ziko mingi, macéleri ziko mingi. Je, biko na muko na hamupange mu projet yenu namna gisi wanaweza kuwa wanaweka hata haikuisha kitu sawa chambre froide, haiko mu projet?
Chambre froide haiko mu projet juu inaweza kuwa mu projet kama bachuruzi banavilomba bakisema iko na besoin ya chambre froide, tunaweza kuzitafuta tunazitia, mais habavilombe habibafe kitu. Ndio.
Na wakati wa salongo bachuruzi ba mwaisoko banafanya salongo wapi?
Wachuruzi wa mwaisoko wanafaka salongo hapa Msubaru. Ndio.
Kila batu fasi yao
Kila watu fasi yao wanafaa salongo.
abajilamenter juu ya kale kataxe kenye munabatilia kusema oh, wangelitushusha juu zamani taxe zilikuwa 1000, lakini leo iko sani moya tu na ile ingine tunasikia abajilamenter juu hakuna mwenye anafurahiaka taxe, anapenda atumike mais asilipe taxe. Malamentation munazipokea kae?
Sasa sie njo nimekwambia kama tunaongeaka na bachuruzi. Mais bachuruzi yetu baishadeka sana. Zile mataxes zote zilitokaka, moi ikabakia na ni 1000 francs, walikuwa nalipaka 3000 francs par semaine. Mais bakeliaka tena au zinakuwa mingi, soko ishaharibika, oh, aéroport haitumike, hatuna tena makuta, tukepunguza tukatia ku 500 juu bachuruzi wajisikie bien. Hapa nikiwaza viko bien. Mais ukienda wauliza wanaweza kwambia yote waitoshe. Wanaweza kwambia waitoshe, mais njo vile tunaishi nao.
Kwa kumaliza leo juu tutatembea kidogo na nyie musoko mutuoneshe marchandises zimoya. Kwa kumaliza, nini utalomba viongozi wa ngazi za juu bazidishe juu, surtout que tunaona matope mingi musoko?
Ile ya kusema ile matope yenyewe unaona msoko, bakuu viongozi washa viongelea, ni kusema lundi balikuya hapa banatatia mapavés maisoko yote juu ile matope iko ya kidogo. Make ile projet ayo iko ndani basha imaliza, iko napanga kutia madépôts ziko moderne juu ya hii problème yenye iliacha madépôts zinalungula, make banatajenga manani
Yenye ililungula mandagala madépôts moderne,
banatia na mapavés ile iko
donc bientôt matope mutu atongeza tembea mwa hii soko kwa nasema ke atachafuka.
hapana, ndio.
Mama, bien que munatani sindikiza munionyeshe secteur ku secteur kwenye wenda hatutafika ni kukamsengele, lakini tunawashukuru kwa maongezi.
Asante sana, na sisi tunashukuru.